Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa neema ya kukutana katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji John Mnong'one wa kanisa la EAGT Mwangaza lililopo Kisasa jijini Dodoma. Na kabla hatujaanza kipindi chetu leo, ningependa tuanze kwa maombi na tuombe. Baba Mtakatifu, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena iliyopata kibali machoni pako Bwana. Asante kwa uzima uliotupatia, nguvu na afya njema. Tunakushukuru Mungu kwa uwepo wako katikati yetu. Asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wangu. Baba Mtakatifu, tunapoanza kipindi hiki tunahitaji kuanza pamoja nawe tukiomba uwepo wako na ushirika wa Roho wako Mtakatifu ukawepo katikati yetu. E Bwana, yasikizishe maneno haya ndani ya mioyo yetu, yakafanyike kuwa msaada katika maisha yetu tunapoishi hapa duniani. Najikabidhi mikononi mwako sasa katika jina lake Yesu Kristo, amen. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, kama nilivyosema, leo kipindi chetu nina somo zuri linalosema uthamani wangu ni kuwa na Yesu Kristo maishani mwangu. Uthamani wangu ni kuwa na Yesu Kristo maishani mwangu. Lakini pia unaweza ukaona kwamba uthamani wako na wewe pia unayeniitazama na kunisikiliza ni kuwa na Yesu Kristo maishani mwako. Na ningependa tusome maandiko katika kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 13 kuanzia mstari wa 44 na 45. Biblia inasema, tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyonavyo vyote, akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoiona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyonavyo vyote akainunua. Nikirudi katika kichwa cha somo letu leo, uthamani wangu ni kuwa na Yesu Kristo maishani mwangu. Najaribu kuonyesha jinsi uthamani wa kitu. Kitu kinaweza kikawa cha kawaida, lakini uthamani wa hicho kitu ukapanda kutokana na vitu, vionjo au vilivyowekwa ndani ya hicho kitu. Kinaweza kikawa ni chombo kizuri, lakini kinapotengenezwa kikawekwa vitu vya thamani ndani yake, uthamani wa hicho chombo unakuwa kikubwa zaidi. Uthamani wa hicho chombo unakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo uthamani wa kitu ni kadiri unavyoongezeka, unavyotiwa nguvu, unavyoimarishwa, unavyojazwa vile ambavyo ni adimu kuvipata ndani yake. Maandiko niliyoyasoma yanazungumza juu ya shamba. Ufalme wa Mungu umefanana na hazina iliyositirika ndani ya shamba. Mfano huu aliutoa Bwana Yesu mwenyewe akionyesha jinsi ambavyo lile shamba hawakujua waliokuwa wanaliona lile shamba kama ni la thamani. Waliliona ni shamba la kawaida, lakini ndani ya lile shamba kulikuwa na kitu cha thamani. Anasema Kulikuwa na hazina iliyositirika, iliyojificha. Sasa huyu mtu mmoja alipoiona ile hazina, hakutaka kuwaambia wengine, aliificha ile hazina, akaenda kutafuta fedha. Manake alienda kuuza mali yake yote. Maandiko anasema alienda kauza mali yake. Anasema kwa furaha yake akaenda kauza alivyo navyo vyote, akalinunua lile shamba. Ukweli nia yake sio shamba, nia yake ni ile hazina iliyokuwepo ndani ya shamba. Uthamani wa lile shamba ni ile hazina iliyokuwepo ndani. Ndio maana aliamua kwenda kuuza vitu vyote. Aliona akauze vyote alivyonavyo, akawa tayari kukosa vingine vyote. Alijua kupitia hazina iliyokuwepo au mali iliyokuwepo ndani ya lile shamba, hivyo vyote alivyoviuza vitarudi na ziada atapata, kwa sababu ya uthamani wa kile kilichomo ndani ya lile shamba. Huyu mtu alikuwa mwerevu, aligundua. Na kama nilivyosema, uthamani wa kitu unaongezeka baada ya vitu fulani kuingia ndani yake. Uthamani wa mtu unaongezeka vitu vingine vinapokuwepo ndani ya maisha yake. Mtu anapokuwa na elimu kubwa au ujuzi ambao mtu mwingine hana, uthamani wake unaongezeka. Inaonekana hata jamii inaweza ikamwona ni mtu wa muhimu kwa sababu ya elimu au ujuzi alionao. Inawezekana ni daktari, ni wa muhimu kwa sababu ya jamii inamhitaji kwa ajili ya udaktari wake. Inawezekana ni fundi seremala au ni mtu anayefua vyuma na kadhalika na kadhalika. Lakini leo nataka nikwambie kuna vitu vya thamani kuliko hivi tulivyonavyo sisi wanadamu duniani. Kwa sababu hivi tulivyonavyo vinakuwepo alafu vinaisha, vinapotea. Lakini kile ambacho Mungu anakiweka ndani ya maisha yetu, Yesu Kristo anapoingia, kinadumu, kinaishi, kinaishi sasa na pia kina maisha yajayo ya umilele. Katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 17 na mstari wa 20, Biblia inasema, na alipoulizwa na Mafarisayo ufalme wa Mungu utakuja lini, aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu upo ndani yenu. Tuliposoma pale mwanzoni katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 13 mstari wa 44, anasema ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha. Alipoiona aliificha kwa furaha yake, akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua lile shamba. Tunazungumza habari za ufalme wa Mungu. Maandiko niliyokusomea, watu walimuuliza Bwana Yesu hawa Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Anawaambia ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza chunguza, uko huku uko kule, lakini ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Na tunapozungumza ufalme wa Mungu uko ndani yetu, manake nani yuko ndani yako? Nani yuko ndani yangu? Yesu Kristo anapoingia ndani ya maisha ya mtu, ufalme wa Mungu uko ndani ya huyo mtu. Na Ufalme wa Mungu unapoingia ndani ya maisha yetu, yani Kristo Yesu anapoingia ndani ya maisha ya mwanadamu, uthamani wake unakuwa, anakuwa mtu wa thamani. Ni sawasawa na hazina iliyowekwa ndani. Hakuna tofauti na hazina iliyofichwa ndani ya huyo mtu. Huyo aliyetaka hazina, huyo aliyetaka lulu, aliuza vyote alivyonavyo ili apate lulu, ili apate hazina. Ni vitu vile vile ambavyo vinafanyika katika maisha yetu sisi wanadamu. Tuna vitu vingi ambavyo tunavyo katika maisha yetu. Lulu ni Yesu, hazina ni Yesu. Hawa walikwenda kuuza vitu vyote. Huyu aliuza baskeli yake, akauza gari yake, akauza nyumba yake, akauza vitu. Inawezekana pia alikuwa na shamba lingine, akaona yeye nalo aliuze. Vyote alivyouza. Na sisi tunapasa kuhakikisha kwamba vile vinavyotuzuia tusipate lulu, tusipate hazina, tusimpate Yesu, hivyo navyo ni vikwazo katika maisha yetu. Tunapaswa kuviuza, kuviacha, kumwachia shetani vichukue mwenyewe. Tunahitaji lulu, tunahitaji hazina, tunamhitaji Yesu maishani mwetu. Na tunafahamu kabisa vile vitu vingine vyote tulivyo navyo haviwezi kusababisha sisi tuwe wa thamani kama tukimpata, tukilinganisha na vile ambavyo tukimpata Yesu katika maisha yetu, uthamani wetu utapanda. Unajua Biblia inasema hakuna jina lingine walilopewa wanadamu liwapasalo kuokolewa kwalo. Hakuna jina lingine walilopewa wanadamu liwapasalo kuokolewa kwalo. Kuna majina mengi, lakini katika hayo majina ni jina moja tu ambalo mwanadamu amepewa, katika hilo aupate wokovu, apate uzima. Sisi hazina yetu ni Yesu Kristo. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Uthamani wake unapanda, maana hakuna njia nyingine. Niwahi kuongea na mtu mmoja akaniambia, kama unataka, kuna njia nyingi za kufika mahali, sio lazima upite njia moja. Unaweza ukatokea Dodoma, ukafika Morogoro, ukaenda Dar es Salaam, lakini sio lazima upite hapo. Kama unatokea Arusha, utapita njia nyingine ukafika Dar es Salaam. Kuna njia ukapita Bagamoyo, bado ukafika Dar es Salaam. Ziko njia nyingi. Kama sitaki kupita njia hizo zote, nitaenda zangu Songea, nitafika Lindi, nitafika Dar es Salaam. Naweza nikatumia njia ya ndege nikafika Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kufika Dar es Salaam, tofauti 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 tofauti. Lakini juu ya kurithi uzima wa milele, juu ya kuingia mbinguni, Biblia inasema, Yesu anazungumza, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Manake ndani ya Yesu Kristo upo uthamani, upo uthamani mkubwa ndani yetu, na ndio maana tunapaswa kumpata yeye, na tukimpata yeye tumepata nguvu, tumepata uzima. Ukisoma kitabu kile cha Wakolosai sura ile ya pili, anazungumza uthamani wake Yesu Kristo. Ningependa kusoma sura ile ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyo kuu juhudi yangu nilionayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wa Laodikia na wale walioniona uso wangu katika mwili, ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, Wakapate utajiri wote. Nitarudia hapo. Wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Anazungumza juu ya kumfahamu Kristo ambaye ndani yake hazina zote zimesitirika. Haleluya. Kusitirika ni kitu kilichohifadhiwa, kilicho ambacho wamekisitiri, kimehifadhiwa. Na katika kuhifadhi inawezekana kimefunikwa, sio rahisi kukiona kwa sababu ni kitu ambacho kimetunzwa mahali, sio wote wanaweza wakakiona hicho kitu. Kimesitiriwa, kimefichwa, kimehifadhiwa, kimewekwa mahali ambapo sio rahisi kila mmoja aweze kukiona. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu cha thamani, sio kitu cha kuweka ovyo ovyo, sio kitu cha kuweka pasipo kukiangalia kwa uangalifu mkubwa. Hasa anazungumza hapa, anasema ambaye ndani yake huyu Yesu Kristo, anasema mpate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua hekima na maarifa, wapate kujua siri ya Mungu, yaani Yesu Kristo. Siri ya Mungu, Yesu Kristo. Haleluya. Mungu ana siri, na ndani ya siri yake inafunuliwa, iko ndani ya Yesu Kristo. Na yeye ndiyo hazina, na yeye ndiyo lulu ambayo hapa inanenwa, inazungumzwa kwamba ndani yake kumefichwa hazina, kumesitiriwa hazina. Haleluya. Yesu Kristo ndiyo funguo. Yesu Kristo ndiyo hazina yenyewe. Hapa anazungumza tunauza vitu, manake tunaachia vitu vinavyosababisha sisi tusimpate Kristo. Kama tulivyojifunza, wote waliompokea Yesu Kristo walipata uzima wa milele. Manake Kristo haendi na vitu vingine. Huyo aliyetaka hazina aliuza vitu vyake vyote. Sisi tunauza nini? Kuna vitu vinavyosababisha tusimpate Kristo maishani mwetu. Na kwa sababu hatumpati Kristo maishani mwetu, uthamani wetu unazidi kupungua siku kwa siku. Tabia mbaya zinashusha uthamani wetu. Dhambi inashusha uthamani wetu. Maisha ya ulimwengu na dunia hii yanashusha uthamani wetu. Ukisoma kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya 5 na mstari ule wa 19, anazungumza mambo mengi pale, lakini ningependa nisome. Anasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika haya nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi uzima wa milele. Hivi ni vitu ambavyo tunapaswa kuviuza, kuviondoa katika maisha yetu na kutafuta kitu cha thamani, lulu, hazina ambayo ni Yesu Kristo. Nimeyataja, nimeyasoma hapa, yanaonyesha ni mambo yaliyo vizuizi. Yote haya ni dhambi.
Vyote hivi ni vikwazo vinavyosababisha sisi tusiwe wa thamani mbele za Mungu. Uthamani wetu unaongezeka, unakuwa na nguvu pale Kristo anapoingia ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yangu. Lakini kama Kristo hayuko ndani yetu, sisi tayari tumekwisha hukumiwa. Kitabu cha Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 16, Biblia inasema, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo, ili kila amwaminie awe na uzima wa milele. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo tunapokataa kuyaacha maovu na kumpata Kristo katika maisha yetu ambaye anapandisha uthamani wetu, tumekwisha hukumiwa. Kwa nini? Hatukumwamini Kristo, hatukumpokea Kristo, hatukumfanya yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hatujauza mambo mbalimbali yanayotusababisha tupunguzwe thamani wetu. Tumeendelea kung'ang'ania mambo mabaya, tumeendelea kung'ang'ania mambo machafu, uasherati, ufisadi. Tumeendelea kung'ang'ania ibada za sanamu, uchawi, uadui, magomvi. Tumeendelea kung'ang'ania mambo ya hasira, fitina na faraka. Tumeendelea kung'ang'ania mambo ya ulevi, usuda na mambo yanayofanana na hayo. Biblia inasema katika hayo tumeambiwa kabisa hatutaweza kuurithi uzima wa milele, hatutaweza kuurithi ufalme wa Mungu. Hivi vyote tunapaswa sisi kuviuza, kuvikataa, kuviacha. Tunayaacha hayo yote ili tupate kitu cha thamani, Yesu Kristo. Haya yote tunayaacha, tunayakataa ili Yesu Kristo aingie ndani ya maisha yetu, maana yeye ndiye lulu yetu, yeye ndiyo hazina yetu, yeye ndiyo anapandisha uthamani wetu katika maisha yetu. Yeye anapandisha ile heshima. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wangu, utakubaliana na mimi, maisha ya dhambi yanamchakaza mwanadamu, yanamchakaza, yanapunguza afya yake, yanapunguza maisha yake ya kuishi duniani, yanasababisha maisha ya dhambi mtu ashambuliwe na magonjwa, ashambuliwe na mambo mbalimbali yanayomletea kutokuwa na afya njema. Haya yote yanasababishwa na dhambi. Thamani ya huyu mtu inakuwa imepungua. Ndio maana mwingine anaitwa tabia alionayo inasababisha awe na majina. Yule ni jambazi, sio sifa njema. Yule ni kahaba, sio sifa njema. Yule ni mlevi, sio sifa njema. Yule ni muhuni, mvuta bangi, sio sifa njema. Na hivi vyote vinashusha thamani ya mtu, havimwinui mtu. Ndio maana mtu anapoamua kuviacha hivi vitu vyote katika maisha yake, na hasa pale anapompata Kristo maishani mwake, anabadilisha jina lake, anasema ha, yule mtu amebadilika, amebadilika sana, sio mlevi tena, Ni mcha Mungu, siye kahaba tena, sio jambazi tena, aliacha. Sasa hivi ni mtu wa Mungu. Thamani yako inapanda. Waliokuwa na kuogopa hawakuogopi tena. Waliokuwa hawataki urafiki na wewe wanakukaribia tena. Unakuwa tena sio tishio, lakini unakuwa ni rafiki, maana umepata jina jema. Kwa nini thamani yako imepanda? Imepanda thamani yako. Kwa nini umempata Kristo? Imesababisha thamani yako iwe ya juu. Haleluya. Tuyaache hayo yanayosababisha sisi tukose kupandisha uthamani wetu mbele za Mungu kwa kumpata Kristo Yesu. Mungu alipomleta Yesu Kristo duniani awaokoe wanadamu, alijua tumepoteza uthamani wetu mbele zake. Tumepoteza uthamani wetu machoni pa Bwana. Ukisoma kitabu cha Yohana ya sura ile ya kwanza na mstari wa 12, Biblia inazungumza hao wote waliompokea, yani Yesu Kristo, walioruhusu Yesu Kristo aingie ndani ya mioyo yao, anasema amewapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio hao waliaminio jina lake. Kwa nini tumefanyika kuwa watoto wa Mungu sasa? Ni kwa sababu tumempata Kristo ambaye amepandisha uthamani wetu. Ni kama watoto waliokwenda mbali na mzazi, walipoona wamepotea, akaamua kurejea kwa baba yake ambaye ndiye Mungu wetu, na akatupokea akatuweka kifuani pake, tukaanza kupata kibali, tukawa sasa ni warithi, tukawa sasa tuna nafasi ya kuitwa watoto wa Mungu mbele za Mungu wetu. Uthamani wetu ulipanda. Uthamani wako unapanda unapompata Yesu Kristo katika maisha yako. Kile kitabu cha Wafilipi sura ile ya 3, kuna maneno pale mazuri ambayo Mtume Paulo baada ya kukutana na Yesu Kristo anayazungumza, ambayo ni vizuri na si pia tukiyajua. Mstari ule wa 7 sura ya 3 anasema hivi: lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nilihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Yale yaliyokuwa ya maana kabla sijampata Mungu katika maisha yangu, kabla sijakutana na Yesu Kristo, niliyahesabu kuwa hasara. Kuna mambo ambayo inabidi mwanadamu ili kupandisha thamani yako mbele za Mungu uyaache, fanya kuwa ni hasara. Kama ulikuwa ni mnywaji, achana nayo ili umpate Yesu maishani mwako. Chukulia ni hasara, hayana faida. Ni hasara kuenenda na hayo, yanakupotezea muda, yanakupunguzia uthamani wako, yanakutolea heshima yako, yanaondoa vitu vya thamani katika maisha yako, yanasababisha usifikie malengo yako, maana yanakuharibia, yanaharibu maisha yako, yanaharibu nyumba yako, yanaharibu familia yako, yanaharibu kazi yako, yanaharibu biashara yako, kwa sababu ni mambo ambayo hayana faida. Mtume Paulo anasema yale yaliyokuwa faida kwangu kwa wakati huo alifikiri yana faida, lakini sasa anagundua kwamba hayana faida. Anasema na yahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Haleluya! Yule mwenye shamba, maandiko anasema alikwenda kuuza vitu vyote ili apate ile hazina. Alihesabu vyote alivyo navyo havina maana, isipokuwa alipate lile shamba ambaye ndani yake kuna hazina. Na tumesema hazina hii ndiyo Yesu Kristo mwenyewe. Mtume Paulo anamfunua Kristo kama ni siri ya Mungu, siri ya Mungu, hazina iliyositirika. Akaona heri nipate hii kuliko kuhangaika na maisha haya ya ulimwengu huu na dunia hii. Haleluya. Mstari wa 8 anasema, naam, zaidi ya haya na yahesabu mambo yote kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Haleluya. Mtume Paulo alifika mbali, mahali ambapo mimi na wewe tunapasa kufika. Anazungumza, aliyahesabu mambo yote hasara. Kwa nini? Kwa ajili ya uzuri usio na kifani, uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo. Inawezekana tunaendelea na yale ambayo tunaendelea nayo sasa, hatujamjua Kristo, hatujamjua Yesu Kristo. Lakini kama Kristo tutamjua, yale tulionayo kwetu sisi yatakuwa hasara. Hatutayaonea, hatutayakimbilia hayo, hatutapoteza muda wetu kwa ajili ya hayo. Kwa nini? Kwa sababu kwetu sisi ni hasara. Baada ya kumjua Kristo, tutajua faida yake ya kuwa na Kristo, uthamani wake, uthamani wetu mbele za Mungu utapanda. Haleluya. Naye anasema hivi, Bwana wangu ambaye kwa ajili yake nimepata hasara mambo yote nikahesabu kwa kama uchafu. Ametumia neno kali, kama kinyesi. Ameona hayo mambo aliyokuwa anayafanya hapo mwanzo ni mambo ya ajabu, akaanza kuyachukia, akaona haya mambo hayapasi, anatoa harufu mbaya. Nimesema dhambi ni mbaya kwa sababu inakupa harufu mbaya, ni machukizo kwa Mungu, yanakuletea jina baya. Mtume Paulo anasema amehesabu yote kuwa kama kinyesi. Baada ya kumpata Kristo, akaona uthamani wake ni mkubwa, akaona amepandishwa cheo, akaona ameinuliwa, akaona mambo yake yanakaa vizuri. Ndugu msikilizaji wangu, ukimpata Yesu Kristo anayabadilisha maisha yako, anayabadilisha maisha yako, anaiponya afya yako, anaponya mipango yako ya maisha, anaiponya familia yako, anauponya uzao wako, anaiponya biashara yako. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 anazungumza hivi: tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Tunapompata Mungu, tunapoupata ufalme wa Mungu ndani yetu na kuwa na thamani machoni pa Mungu, Mungu huhusika na mambo yetu yote. Anahusika na afya yako, anahusika na familia yako, anahusika na kazi yako, anahusika na biashara yako, anahusika na maisha yako yote. Kwa nini Mungu anaweka maarifa yake ndani yako? Maana ungehangaika, ungeangamia. Kwa sababu gani? Ulikuwa nje ya Mungu. Maarifa ya Mungu yanakuwepo mbali na wewe. Ile hali ya kumcha Mungu inaondoka.
Mtume Paulo anahesabu kuwa ni uchafu yote aliyopita baada ya kumpata Yesu Kristo. Haleluya. Wokovu huu tunaupokea kwa imani ambayo Yuda, ukisoma kitabu cha Yuda sura ya kwanza na mstari wa 3 anasema wokovu wenye thamani kubwa mno. Wokovu wa thamani kubwa mno. Kwa nini una thamani kubwa mno? Kwa sababu ya kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya maisha ya mwanadamu baada ya kumpata Kristo. Watumishi wa Mungu mbalimbali wameutaja wokovu kuwa ni wa thamani kubwa. Huwezi kujua uthamani wa wokovu kama hujaupata. Nje ya wokovu huwezi kutambua uthamani wa wokovu. Nje ya Yesu Kristo huwezi kutambua uthamani wa kuwa na Yesu Kristo katika maisha yako. Lakini mara tu unapompata Kristo maishani mwako ndipo utakapotambua uthamani wa kuwa naye huyo Yesu maishani mwako, uthamani wa kuwa na huyo Mungu maishani mwako. Hiyo na jambo ni la muhimu sana kujua Mungu uliye naye na uthamani. Nisome kitabu kile cha Yuda 1:3. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, niliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Haleluya. Anaonyesha uthamani. Tuishindanie imani. Uthamani ni kuwa na Yesu Kristo maishani mwako. Unapasa kukazania, kushindania, uwe nayo, idumu, ikae, isipotee. Isipotee. Kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 7, anazungumza, anasema hivi: ili kwamba kujaribiwa kwa imani yetu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo. Kuna thamani kuu ile imani tuliyoipokea kumpata Yesu, kuna thamani kuu kuliko dhahabu. Ndio maana dhahabu inaonekana iuzwe tu ili kumpata Yesu Kristo katika maisha yetu. Haleluya. Wokovu ni wa thamani. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu, uthamani wako utakuwa mkubwa Kristo akiingia katika maisha yako. Kwa nini tumekombolewa? Tunakombolewa. Utakombolewa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Utakombolewa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Nikusomee maandiko mengine, kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 anasema hivi: nanyi mfahamu ya kuwa mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliompokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila. Hapo mwanzo tulienenda katika matabia ambazo tumezirithi kwa mababu zetu, tabia za uchawi, watu wanarithishana na mambo mbalimbali ya ushirikina. Wakati mwingine tunafikiri kwamba hatuwezi kuishi bila kuroga, hatuwezi kuishi bila kufanya mambo ya uganga na mambo ya uchawi na ushirikina. Hatuwezi kuishi bila kuenenda na hayo. Haya ni mambo tumerithishwa tangu mwanzo.
Lakini sasa tunatambua kwamba tumeokolewa kwa damu ya thamani, Yesu Kristo. Kama ukikubali leo ukaachana na hayo ambayo yanaleta maumivu, mateso katika maisha yako na majuto, ukampata Kristo, atatua mizigo yako yote. Anasema utaokolewa kwa damu ya thamani ya mwana wa kondoo asiye na ila, yaani Kristo. Haleluya. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, Yesu damu yake ni ya thamani, na hiyo ndio inayokufanya wewe uwe wa thamani machoni pa Mungu. Bila Yesu Kristo huna thamani, ndugu yangu. Hata kama una kazi mzuri, bila Yesu Kristo huna thamani. Hata kama una pesa, ni bure, ni bure. Yesu anasema itamfaidia nini mwanadamu akavipata vyote vya ulimwengu huu akaikosa nafsi yake? Itakusaidia nini? Haleluya. Kama vitu vyote tutavipata katika ulimwengu huu tukawa navyo, lakini tukaukosa ufalme wa Mungu, tukamkosa Mungu, tutaharibikiwa, hakutakuwa na uzima ndani yetu, hatutafanikiwa. Na vitu vyote tulivyo navyo pasipokuwa na Yesu vitapotea ghafla, na juhudi zako, juhudi zetu zitakuwa bure kama Kristo hataingia ndani ya maisha yetu na kuyaponya na kuyabadilisha na kuyageuza. Tutakuwa tumepoteza muda wetu bure ulimwengu huu. Yesu pekee aweza kukusaidia hata hivyo ulivyo navyo vikawa vya thamani, kwa sababu yeye atakuwa ndio mtawala, controller wa mambo yako. Yesu anatupenda, anahitaji kupandisha uthamani wako leo, kuyafanya maisha yako yabadilike. Usiseme mbona watu fulani wanafanikiwa, hawana Mungu, wanaendelea vizuri. Usibabaishwe na hayo. Hawa watu watakatika ghafla, utawaona tena. Waone wote waliofanikiwa katika njia ambayo si ya kimungu, hawakuweza kuendelea. Ndivyo Biblia inasema. Ukisoma kitabu cha Zaburi ya 37, anasema usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, wala usiwahusudu wafanyao ubatili, maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Haleluya. Hawa watu wasikufanye wewe uwatafakari. Isipokuwa yeye aliye na Yesu Kristo atadumu milele, ataishi milele, atauona wokovu wa Mungu, atafurahia uzima wa Mungu ndani ya maisha yake. Anasema bado kitambo kidogo, asiye haki hata kuwepo. Umemwona amefanikiwa, lakini kwa sababu ndani yake Kristo hayuko, hana thamani. Hivyo wakati wote atapotea, hata kuwepo. Utapangalia mahali pake wala hutamuona tena. Umeshatoweshwa. Shetani ni mwongo siku zote, kazi yake ni kuua. Anaweza kukufanikisha leo, lakini nia yake ni kukuua, kukuangamiza. Lakini yeye aliye na thamani katika Kristo Yesu anadumu milele. Anaendelea kumcha Mungu wake, anaendelea kumwishia Mungu wake. Hakuna aliye na Mungu akabaki au akaharibikiwa. Hapana. Kila siku aliye na Mungu, kwa sababu ya uthamani alio nao, ataendelea kustawi, ataendelea kustawi, ataendelea kustawi. Kimbilia kwa Yesu leo ili upate kustawi katika maisha yako, ili upate kudumu katika maisha yako. Daudi anazungumza katika Zaburi ya 37 mstari wa 25, anasema nilikuwa kijana na sasa mimi ni mzee, sijawahi kuona yule ambaye amempata Yesu maishani mwake ameachwa. Hamna mwenye haki ataachwa, lakini ataendelea kukua. Haachwi yeye wala uzao wake hautaachwa. Mungu ataendelea kukutunza, kukulinda. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako hazina iliyositirika imefichwa ndani yako. Cha thamani kiko ndani yako. Yesu Kristo yuko ndani yako. Ufalme wa Mungu uko ndani yako. Anasema ukiwa ndani yake Yesu Kristo, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu atakaa ndani yako. Na huo ndio ufalme wa Mungu utakuwa ndani yako. Anasema ufalme wa Mungu msiutafute, bali uko ndani yenu. Kwa Yesu upo uzima. Kwa Yesu upo ulinzi. Kwa Yesu uko uponyaji. Kwa Yesu ziko baraka. Kwa Yesu uko ushindi. Kwa Yesu iko amani. Kwa Yesu Kristo uko upendo. Kwa Yesu Kristo viko vitu vyote vya baraka, havikosekani. Unajua, ukitambua umuhimu wa kukaa kwake Yesu Kristo utafahamu. Daudi alizungumza katika kitabu kile cha Zaburi 27 mstari wa 4, anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, na hili ndilo nitakalolitafuta siku zote za maisha yangu, nikae nyumbani mwake, niutazame uzuri wake, maadamu tu atanisitiri siku ya mabaya. Uthamani wako ni kuwa na Yesu Kristo. Yesu Kristo akiwa ndani ya maisha yako, Bwana ataendelea kuwa pamoja nao kutunza. Ndugu yangu, kwa muda huu umenisikiliza, umenitazama nikiongea na wewe, inawezekana bado uko mbali. Nakupa shauri leo, uchague uzima na kukataa laana na mauti, ili baraka za Mungu zikapate kuwa katika maisha yako. Leo ukiamua jambo la busara na kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuzitubu dhambi zako, huyu Yesu ataokoa roho yako, atayaokoa maisha yako, atayaponya maisha yako, ataipandisha thamani yako. Kuanzia leo utaona mambo makubwa yakitendeka katika maisha yako, katika nyumba yako, katika kazi yako, katika biashara yako. Achana na mambo ya uchawi na ushirikina na kuwatumainia wanadamu. Mungu peke yake atapandisha thamani yako katika maisha yako. Ndugu msikilizaji, kama leo ukisema moyoni mwako, maneno haya yameingia moyoni mwangu, nami natamani huyu Yesu aingie katika maisha yangu, ayabadilishe, mimi mtumishi wa Mungu niko tayari kukuongoza wewe sala ya toba, ukajutia na kuyatubia yale yote yaliyopita. Na Mungu ni wa huruma, anasamehe, na akisamehe anayasahau, anayafuta yote. Kumbukumbu yake haitakuwepo tena. Hata kama ulifanya maovu mabaya sana, Yesu atayafuta vyote. Anasema dhambi zetu ni kama, anapotusamehe ni kama mashariki na magharibi hazikutani tena, hakuna kumbukumbu tena. Nami nitakuombea na neema ya Mungu itakuwepo juu ya maisha yako. Wewe uliyekuwa tayari kusema kwamba mimi leo nimeyasikia maneno haya si mara moja, leo nichukue hatua ya kuomba msamaha. Pale ulipo, weka mkono wako kwenye moyo, alafu nifuatishe maneno haya ili Mungu apate kukusamehe dhambi zako. Rudia yale ambayo ninayaongea, Mungu apate kukusamehe. Sema, Bwana Yesu, Ninakushukuru kwa kusema nami maneno ya uzima. Natamani na mimi niwe wa thamani machoni pako. Nimekuwa mbali katika hali ya dhambi. Bwana Yesu, ninakuja machoni pako kwa toba. Ninaomba unisamehe Bwana Yesu dhambi zote nilizozifanya kwa kujua ama kwa kutokujua, kwa kukusudia ama kwa kutokukusudia. Bwana Yesu, ni rehemu, nisamehe dhambi hii, yafute makosa yangu, lifute jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Niwe mali yako kuanzia leo. Thamani yangu Bwana Yesu ikapande kuanzia sasa. Wewe Yesu Kristo ukawe hazina ndani ya moyo wangu. Ninakushukuru kwa kuniokoa na kuniponya katika jina lako Yesu Kristo. Kwa sala hiyo fupi, ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, Bwana Yesu amekutakasa. Bwana Yesu amekuponya. Bwana Yesu amekusamehe na amekutakasa kwa damu yake ya thamani. Nami nakushauri, tafuta mahali ambapo Injili ya Yesu Kristo inahubiriwa kwa usahihi. Imani hii ya wokovu inahubiriwa kwa usahihi kabisa, upate mafundisho yatakayokukusaidia kudumu na kuendelea katika maisha ya wokovu. Lazima ukue kwa mafundisho yatakayokujenga na kukusimamisha ili Mungu aendelee kuwa baraka katika maisha yako. Lakini ni pia inawezekana katikati yetu wapo wagonjwa. Ningependa kuomba kwa ajili ya wale ambao ni wadhaifu na wagonjwa, maana Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Anaokoa roho zetu, anaponya magonjwa yetu. Wanapenda kusoma katika kitabu kile cha Zaburi 103 na mstari wa 3. Mungu anasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Mungu atakwenda kukuponya wakati huu, hata kama ulishaambiwa hautapona tena. Amini kwa maombi haya leo, mauti yako itafutwa na uzima utaingia ndani ya maisha yako. Weka mkono wako pale panapouma, na kama ni mwili mzima weka tu kwenye moyo. Na kama kuna mtu hawezi kabisa, hajitambui, wewe unayesikiliza upo karibu na mgonjwa, weka mkono wako kwenye kichwa chake. Alafu mimi nitaomba tuamini kwamba Mungu atamgusa kwa maombi hayo na kumwinua kutoka hapo kitandani alipo na kumpa uzima. Kama hata una kansa, Yesu ataponya na kukuinua kabisa. Magonjwa hatari ya kuambukiza, Mungu atakuponya. Lakini na wewe ambao unahitaji uzao, hujapata uzao, tasa au mgumba, Bwana Yesu atafungua tumbo lako na kukuponya. Wakati huu funika macho yako tuombe. Baba, katika jina lake Yesu, asante kwa uaminifu wako Mungu, tunaliamini neno lako Yesu. Wewe hujabadilika, ni yule yule jana, leo na hata milele. Weza wako wa kipekee unatenda kazi hata sasa. Angalia mtumishi, ndugu yangu huyu ambaye ni mgonjwa kitandani, amekuwa katika mateso ya muda mrefu, aliyefungwa katika vifungo mbalimbali. Bwana Yesu, na umleta madhabahuni pako, kamguse wakati huu sasa, kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu, roho zote za mateso, Naziamuru zikapate kumwachia kwa jina la Yesu. Nguvu zote za magonjwa zikamwachie kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Maumivu, mateso, toka, mwachie katika jina la Yesu. Toka utosi hata uwayo, ndani ya mishipa, nyama, damu na mifupa, naweka uzima katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Roho zote za magonjwa zikamwachie. Toka maumivu katika kichwa, katika shingo, katika kifua. Toka maumivu katika tumbo, katika mgongo, katika mifupa, katika miguu. Toka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kila maumivu yakanyamaze kimya kwa jina la Yesu. Roho zote za uchawi na ushirikina ninazilaani katika jina la Yesu, hazina uwezo tena. Nguvu ya adui ninaidhoofisha katika mwili huu kwa jina la Yesu. Ninapanda uzima ndani yake, uzima wake Yesu Kristo katembee toka utosi hata uwayo. Nguvu ya uponyaji, nguvu ya uzima, nguvu ya uokovu. Mauti na iamuru ikamwachie katika jina la Yesu. Toka roho ya mauti, toka roho ya mauti katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu kamgusa na kumponya kansa ya damu, kansa ya mifupa, kansa ya ini, kansa ya utumbo, kansa ya uzazi, kwa jina la Yesu ikamwachie. Bwana Yesu mponye awe mzima, takasa mwili mzima kwa damu ya thamani yako Yesu Kristo. Uzima wako Mungu kawe ndani yake katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, namweka mama huyu na baba huyu wanaohitaji uzao katika jina la Yesu. Gusa katika tumbo lake la uzazi, jalie neema, vifungo vyote vikamwachie, uchawi na ushirikina ukashindwe, kila kifungo kilichofungwa ndani yake kikamwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana ukamfungue tumbo lake, jalie uzao Bwana wa mabwana. Mungu mwakani wakati kama huu, mjalie neema ya kushika mtoto katika mikono yake. Sante kwa kumgusa na kumponya na kumpa uzima katika jina lake Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakushukuru kwa kumgusa na kushukuru kwa kumponya na kushukuru kwa kumwokoa. Sante katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, Mungu akubariki sana. Kama nilivyojitambulisha kwako, naitwa Mchungaji John Mnong'one wa kanisa la EAGT Mwangaza lililopo Kisasa, Dodoma mjini, na kukaribisha sana katika ibada zetu, lakini unaweza kutufuatilia pia katika mitandao ya YouTube, Facebook na Instagram kupata mafundisho mazuri ya kukujenga na kukufanya ukue katika imani. Namba zangu za simu ni 0754 479 789. Mungu akubariki.
EAGT. Sibuka TV.